Na wakazi wa eneo la Kambi Garba viungani mwa mji wa Isiolo wamejitokeza kulalamikia hati inayokodolea macho inayotokana na jaa moja katika la taka katika eneo hilo. Wakazi hao wakiongozwa na Hussein Ali Mohamed wanadai kuwa kilio chao kwa mamlaka ya mazingira nchini NEMA kimeambulia patupu na sasa wanamtaka gavana wa Isiolo Abdi Guyo kuingilia kati.
Sisi mara mingi au alienda kuweka hiyo chafu mpaka kuelekeza kutoka kwa dama wengi kwa damu, anawachwa kwa barabara, gari inapiga reverse kwa sia lami, anaweka mpaka kwa boma. Hakuna siku mbaya hawa ambaye na dam set inatengenezwa kwa njia mzuri, na kila siku ni mlio na watu, harufu ya hii chafu wakati maji yote anatiririka mpaka kwa manyata.
Chafu ikichomwa, moshi ina affect watu wanapumua. Unaweza pata people around are living around, hizi inawasumbua. Kuna ma insect, ma pesticide, hizi inaleta ma many illness. So please, our beloved governor, all our wenye tumewachagua wote, mlikuja hapa kuomba kura tukawapea, na ahadi ni deni. All we need is mtusaidie support. All we need is our support.
Hakuna CRS anatupatia, hakuna benefit yoyote tunapata kwa hii chafu. Kwa hivyo tunaomba muingilie kati wahusika tupate kusaidika. Hasa tutaki dump site hapa kama inawezekana, na kama haiwezekani tupatiwe nafasi ya kazi na tushughulikie hii chafu badala itu affect.
Na katibu katika Wizara ya Jinsia Anne Wang'ombe leo alifanya kikao.